Refresh.
Back at it na kupeleka all the way mpaka +254 Kenya. Tumepata nafasi ya kuzungumza na comedian maarufu Africa number one, the president Eric Omondi. Amestep in kwenye Refresh. And kwanza kabisa tukianza na Eric Omondi, ukiachana na upande wa kazi, tukija kwenye upande wako wa mahusiano, tunafahamu ulikuwa katika mahusiano mazito deep na miongoni mwa warembo Shantel, na ilikuwa ni moja kati ya couple famous East Africa. Sasa mmekuja hapa katikati, mmeachana, hatujajua sababu ni zipi. If you won't mind, tungependa kufahamu ni nini ambacho kilisababisha mpaka wewe na Shantel mkaamua kutengana.
Yeah, yule tu hata nimeongea naye leo asubuhi, Shantel yule atoka Razioli. Unajua mara mingi watu wamezoea kwamba kuachana ni kukosana. Sasa watu wajaelewa kati yangu na ule ex wangu, mbona bado tunaongeleshana, tunajadiliana. Maanake hatukukosana, ushaelewa. Tuliongea tukawa na reason zetu mbona tuka separate, ushaelewa. But hatukuwahi kosana hadi wa leo. Tupo sawa, tunaongea, tuko sawa.
Kipi kimewatenganisha?
Ha?
Tatizo gani ambalo lisababisha hadi mkatengana?
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Alikuwa amepata kazi.
Kazi ndio imewatenganisha kwa hiyo.
Kazi tu. Ajira, mnaita ajira.
Alileta dharau au wewe mwenyewe mkaona labda yuko busy sana ukaamua sasa mama hebu
Sasa yule, I think ni vizuri umeuliza. Ningependa kusema mimi na Shantel hatujai kosana. I think tumezoea ukiwa katika uhusiano alafu kisha iishe mmekuwa mmekosana. Ama mtu amechiti, ama mtu amepiga mwingine, ama mtu amekuwa na dharau. I think tumezoea hivyo sana. Lakini kuna uwezekano tu uamke mseme, vipi? Mimi wacha niende hivyo, enda hivi. Wewe nipigie simu tuongee. Basi hivyo tu. Hakukuwa na ugomvi ama dharau.
kila kitu kinaenda fresh.
Yeah, fresh kabisa, fresh kabisa. Nimeongea naye leo asubuhi, naongea naye kila siku.
Unawaambia nini ambao wanaendelea kuzusha maneno kwamba mko sawa?
Maanake is the expected. Watu wanataka, watu wamezoea hivyo. Wewe ukiwa na girlfriend alafu muachane, mmekosana, sivyo? Sasa I think inawashinda ku fathom ile. Vipi? How? Sherehe.
Kitu kingine ambacho kinazungumzwa sana kuhusiana na Eric Omondi kwenye upande wa sanaa yako ni the fact kwamba unapenda sana kumuiga Diamond Platnumz akiachia nyimbo, na lazima utafanya kitu ya hivyo, yani ya kuchekesha tu, ila ni mtu ambaye pia unaonekana kumsupport sana, lakini pia kumpenda sana Diamond, unamkubali sana. Hata ukijaga Tanzania kwenye stand up comedy zako lazima you speak about him. Ukiwa Kenya you have to speak about him. Sometimes unavaa kama yeye, sometimes unaiga nyimbo zake hivyo, kama nilivyosema hapo mwanzo. Why? Kwa nini Diamond? Kuna connection gani kati yako wewe na Diamond?
Maanake anajituma sana. Na mimi napenda kujituma sana. So yule ambaye anajituma sana, mimi lazima nitaconnect naye juu mimi pia napenda kujituma. Maanake napenda kuona msanii ambaye anataka atosheki. Ha? Anafika hapa atosheki, anataka kufika hapa atosheki, meaning atajiinua, atainua familia yake, atainua nchi yake, atainua bendera yake. Sasa mimi nampenda Diamond kwa hiyo. Juu manake anani encourage mimi. Juu mimi nikijituma na nijipate niko peke yangu nitachoka. Lakini nikiangalia na ndugu yangu, hata anajituma kunishinda. Tuende basi, ushaelewa. So that's why nampenda sana.
Fikishe kwetu utamu radha kitumbua, rojo ya embe kibada, odari kunengua, miuno ya ushubwada.
Ulipo juzi uliposti wakati uliposti video moja unacheza nyimbo ya Diamond wa nikaona ulipoka comment katika page yako pale kwambia kaka, sisi pia tuna ngoma zetu ambazo ni nzuri tu. Inaonekana na ukiachana pia na Willy Paul, pia tuliona Octopizzo pia alitweet na kusema kuwalaumu baadhi ya wasanii wa Kenya kutumia ngoma za Tanzania, na hii imekuwa siri sana kwa Wakenya baadhi kulalamika kwa Wakenya kutumia muziki wa Tanzania. Binafsi wewe kiupande wako, hii jinsi unavyoona kutumia muziki wa Tanzania sana sana Diamond, huoni kama unakutenganisha na mashabiki zako wa Kenya? Na pia uzungumzie kuhusiana na comment ya Willy Paul.
Unajua mama yako ama dada yako ama ndugu yako, upende usipende, watu ufanye uende wapi, ni damu yako. Wakenya ni damu yangu, familia yangu. Wale ni mafans wangu, hata wale haters wangu ni Wakenya na ndugu zangu. Wapende wasipende, nipende nisipende, sisi ni mandugu. Tanzania ni nyumba ambayo najaribu kuingia. So mimi nikifanya pale ni makusudi.
Makusudi kabisa. Maanake nataka najaribu kuingia, nishaingia Tanzania lakini najaribu kutulia kule Tanzania, ushaelewa. Alafu pia ningependa kuomba kwamba Watanzania wasapoti wa Kenya, Wakenya wasapoti wa Tanzania, Waganda wasapoti wa Kenya, Wakenya wasapoti wa Uganda. Tuwe ni kitu kimoja, maanake East Africa tuongea lugha moja sana sana Tanzania na Kenya, na ni kama ni nyumba moja. So jinsi ambavyo na sapoti Bongo ndio vile jinsi ambavyo wabongo naona inafaa wasapoti wa Kenya. Mimi sifanyi kwa ubaya, ili hizi mipaka mbili zipatane. So mi I'm calling upon Bongo artist waanze pia kupenda kina Willy Paul, Sauti Sol wasapotiwa na maana wasapoti Femi One. So inafaa ikuwe hivyo ndio tuvuke border, ushaelewa? Si tusupport upande upande, usupport upande.
Okay, umeielezea vizuri sana. Turudi kwa Diamond Platnumz. Unajitoa sana kwake, una support sana vitu vyake hivi na hivi, lakini ukaribu wenu nyinyi wawili upoje?
Ipo sawa. Mimi kuingia Tanzania mara ya kwanza ni Diamond. Diamond amenialika kwa mambo yake yale makubwa peke yake. Makubwa peke yake. Akiwa na kitu kubwa anaenda kama juzi wamepata mtoto na Tanasha, wanataka kureveal mtoto ni kijana ama msichana, ananipigia simu anasema njoo bro. Akiwa na kitu kubwa, so ni ule ndugu yangu. Ndugu yangu, so apart from biashara na usanii kuna undugu. Kuna undugu.
Kwenye kazi zake ambazo unazozifanya huwa unamfanyia kama surprise au unamshtua, bwana mimi nafanya kazi yako hii?
Tukianza alikuwa anampigia Tudy Thomas, nampigia Liza, nampigia tukianza, lakini manake baadaye nika realize, wacha nimsurprise ndugu yangu pia, ushaelewa? Wacha nimsurprise pia, manake kila wakati nilikuwa nampigia nasema, natafuta hii instrument, nisaidie na hii wimbo, hii instrumentally. But sasa tangu nifungue ofisi yangu na kampuni yangu na studio yangu, na pale naenda nacheza na instrument zangu, na msurprise pia. Hata yeye pia ku entertained. Ushaelewa? Jua na entertain watu, wacha sisi pia tumentertain. Manake akistukia kwake na ku entertainment.
Anavyotafuna mua kakibogoyo dada, katoto kama ilainika bwana, ukapandizi banana nakapeleka kwa mama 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 Dangote.
But also kitu kingine tunataka kujua kuhusiana na wife material. Kwanza tuelezee what is wife material, ila kwa nini unaonekana ni mtu wa kuchukua sana wasichana, labda ukituelezea maana ya wife material au nia yako kwenye kuanzisha wife material ni nini, labda tutakuelewa na tutaacha kusikiliza maneno ya watu ambao wanadai kwamba unadhalilisha jinsia ya kike, unawaibisha, kuwaweka nje hivyo, just putting them out there, unaonekana uko na wanawake muda wote. Kitu gani ambacho unataka kukiportray kwenye jamii kupitia hawa warembo?
Wife material ni mmoja. Ule aliyeshinda. Kuna ule aliyeshinda.
Kwa nini tuliamua tuje tofauti kama hivi? Kuja na najua ni idea ambayo ni ngumu sana kuwapata na inaonekana ni uwekezaji mkubwa ambao pia umeweka katika kuwapata wale pale. Ni muda gani ambao ulitumia hadi ERIC OMONDI kukamilisha hiyo kitu?
Wiki tatu tu.
Tatu.
Tatu, just 3 weeks and I have a wife. Na tunafanya harusi Jumamosi ijayo.